Machi 29 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekwenda nyumbani kwake katika kijiji cha Kilimani kilichopo katika wilaya ya Chato mkoa wa Geita, ikiwa ni mara yake ya kwanza kurejea nyumbani tangu achaguliwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015. Ilikuwa ni siku ya kipekee na kihistoria, na wananchi wa Chato wakaitendea haki siku hii kwa kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kumpokea mbunge wao aliyewakilisha bungeni kwa miaka 20 mfululizo kabla ya kuingia katika kibarua kipya cha kuwa raia namba moja katika nchi, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jukumu la kuongoza watu karibu milioni 50. Safari ya Rais Magufuli aliyeambatana na mkewe Mama Janet Magufuli kwenda Chato ilianzia jijini Dar es Salaam ikampitisha katika jiji la Mwanza alikotua kwa ndege na kupokelewa na viongozi wa Mwanza, ambapo japokuwa haikuwa lengo kuwa na shughuli yoyote Mwanza mjini, Rais Magufuli alilazimika kuzungumza machache na mahali hapa akatoa majibu ya kero ya barabara inayokatiza katika eneo la uwanja wa ndege ambayo ilifungwa, na pia kama ilivyo kawaida yake ya kuwa karibu na wananchi, akala nao chakula katika kibanda cha mamalishe kilichopo uwanjani hapo.
Rais wetu ni mtu wa watu, ni mtu ambaye habagui matabaka ya watu, anaangalia watu wa chini na watu wa hali ya juu.
Hili nimeliona mimi la ajabu katika maisha yangu tangia nizaliwe. Rais kushuka na kukaa pamoja na watu wa chini, rais kuguswa na shida za wananchi na jamii kwa ujumla, na hasa kuja kuingia kwenye mgahawa. Haijawahi kutokea. Nimeshashuhudia uongozi mwingi kwa awamu nyingi, lakini haijawahi kutokea. Kwa kweli hii ni historia, na muombea kwa Mungu baraka zote.